Form 4 ya kwanza ambao wanaanza mitihani, mimi sina shaka kwamba wote mtapata division 1 na kwamba mtapata 1 zilizotukuka, na shule hii itakuwa ni shule kinara, sio tu Kisarawe, sio tu Pwani, lakini Tanzania nzima. Yaani sina shaka. Lakini Mwalimu Mpunga, nikupongeze sana. Ni kitu kimoja kuwa na ndoto, ni kitu kimoja kuwa na ndoto, lakini kuendeleza. Wewe ulichotusaidia umeendeleza yale maono, umeyapa maisha, na Mungu akubariki sana. Akubariki sana. Na Mheshimiwa Jafo hakufanya makosa alipokuchagua, alipokuteua kuwa mkuu wa shule hii. Watoto wetu wa kike wako sehemu salama kweli kweli. Na najua haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Nyinyi mnaweza mkaona labda ilikuwa rahisi, lakini uhakikishie haikuwa rahisi kuwalea hawa. Najua majengo mengine yalikuwa hayajaisha, mahitaji yalikuwa ni mengi, shule ni mpya, lakini wewe ni mwanamke shupavu kabisa. Na nina imani hata hawa vijana wanajifunza mengi kutoka kwako. Tunatengeneza mabinti shupavu, au sio? Wanaojitambua, wenye ndoto kubwa, viongozi wa baadaye, mabilionea na matrilionea wa baadaye, kwa sababu tunaamini kupitia hii shule mnapata malezi yaliyo bora na kwamba kila kitu kinawezekana.
Hawezi kuliacha jina la Jokate linapotea, atalienzi siku zote. Huwa anasema hiyo Waziri Jafo, kwa sababu anasema wewe ni sio dada tu, ni kipenzi chake ambacho umefanya kitu kikubwa sana juu ya Kisarawe. Kwa hiyo Rais ametupatia ili bwalo ambao form 4 walikusomea, wasema ni message yetu lazima ifike, ndio maana wakawa wanasoma, sababu walikuwa wanatamani siku ile uwepo. Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Suluhu Hassan ametupatia milioni 100 kwa ajili ya kumaliza ile bwalo. Kwa hiyo tunasubiri tu Jumatatu tunaanza mitihani ya form 4, baada ya wiki mbili ukija tena utatukuta hivi, tutakuwa tunang'aa hivi. Na bwalo itakuwa nzuri na nakuahidi nitalisimamia vizuri sana. Kwa hiyo rais wetu ametupa lile kitu ambacho tunakihitaji na kukisema kila siku. Naomba mtoto wangu, mama yetu, pigeni makofi kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa mgeni rasmi, walioko mbele yako ni wanafunzi wa kidato cha 4 wapatao 86 ambao wameungana na wanafunzi wote wa shule ya sekondari ya wasichana Jokate Mwegelo ili kukukaribisha wewe na msafara wako pamoja na kukuonyesha vipaji mbalimbali, hasa ukizingatia kuwa taaluma ni jadi yetu na burudani ni ziada yetu. Matokeo ya mtihani wa moko mkoa wa Pwani kidato cha 4 2024. Waliosajiliwa 86, waliofanya 86, wasiofanya hakuna. Hali ya ufaulu Division 1 71, Division 2 12, Division 3 3, Division 4 hakuna, Division 0 hakuna. Matokeo ya mtihani wa moko wilaya ya Kisarawe kidato cha 4 2024. Waliosajiliwa 86, waliofanya 86, wasiofanya hakuna. Hali ya ufaulu Division 1 86, Division 2 hakuna, Division 3 hakuna, Division 4 hakuna na Division 0 hakuna. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na mtiririko wa matokeo hayo, tunakuahidi kuwa tutafanya vyema zaidi katika matokeo ya mtihani wa taifa kidato cha 4 2024. Changamoto. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, napenda kutumia nafasi hii kumshukuru kwa dhati ya moyo mkuu wetu wa shule Madam Mariam Mpunga, kwani amekuwa akitufundisha tabia njema, namna ya kupendana sisi kwa sisi, kushirikiana katika shughuli mbalimbali, kupenda masomo, kuwa na utu, kuwa na uthubutu. Hali hiyo imetufanya wanafunzi wengi tubadilike, hasa kwa kuiga maisha yake anayoishi yeye pamoja na walimu wake na kwetu sisi. Amekuwa mama mwema kwetu, amekuwa akitutia moyo pale tunapokata tamaa na kutuonya pale tunapokosea. Si hivyo tu, bali amekuwa akituletea zawadi mbalimbali kila anapokuwa ametoka safari. Hakika ni mama mwenye upendo wa ajabu sana. Na amekuwa hachoki kila wakati kukaa na sisi ili kubaini changamoto zinazotukabili. Ndugu mgeni rasmi, ikumbukwe kuwa mkuu wetu Madam Mariam Mpunga ameipokea shule hii ikiwa na majengo machache sana pamoja na changamoto lukuki. Lakini Vita ameupiga mwingi vilivyo, kwani ameweza kusimamia ujenzi wa madarasa, ujenzi wa jengo la utawala, ujenzi wa maabara, ujenzi wa mabweni, ujenzi wa nyumba za walimu, ujenzi wa bwalo pamoja na shughuli za ujenzi zinazoendelea kwa sasa. Tunakuomba umuunge mkono mkuu wetu kwa juhudi anazozifanya. Si hivyo tu, tunashukuru pia walimu wetu wote kwa kujituma kwao kutokana na upendo wao kwetu, kwani hutufundisha hadi nyakati za usiku. Siku za Jumamosi na siku za Jumapili pia baadhi yao huja kutufundisha. Kupitia hafla hii, tunakuomba wewe na pamoja na wageni wako walikwa muone namna ya kuwashika mikono walimu wetu wote.